Tunakuheshimu. Tunatangaza uaminifu wako. Umekuwa Mungu mwaminifu kwetu. Umekuwa Mungu pamoja na sisi, Mfalme. Nasi tunatangaza uaminifu wako kila siku na kila saa. Umekuwa Mungu mwaminifu kwetu. Tuna kila sababu ya kukushukuru. Mioyo yetu i wazi hata na asubuhi ya leo, na ili ukaweze kusemezana pamoja na sisi. Sema na mioyo yetu kama jinsi ikupendezavyo. Tuko chini ya miguu yako, Mfalme, mahali tunajua tutainuliwa na wewe. Semezana na sisi katika jina la Yesu. Ni asante ni kwa sababu ya mnenaji asubuhi ya leo. Ni asante ni kwa sababu ya kibali chako ambacho umeweka juu ya maisha yake. Asante ni kwa sababu umemfanya na ili akaseme neno lako mchana wa leo, na utamtumia tu kama chombo. Nasi sifa na utukufu tunakurudishia wewe. Ni asante ni kwa sababu ya mafuta mabichi ambayo yako juu ya maisha yake, na ili akaweze kutangaza neno lako katika jina la Yesu. Tunakupenda na tunakuheshimu. Tunakaribisha neno lako, Mfalme, tukijua ni nguvu zetu Jehova, tukijua nguvu zetu zinatokana na wewe, Mfalme. Tunakupenda na tunakuheshimu, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Bwana asifiwe, atukuzwe Yesu. Kwa ishara ya mkono, wacha nione nani yako tayari kusikia neno la Bwana. Haleluya! Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu ni kwa sababu ya siku ya leo. Kama vile tunavyoona, tuna wageni wetu ambao wako tayari kuleta neno la Mungu kwetu. Bwana asifiwe. Wako tayari kuleta kile ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wako. Uliza jirani yako, upo tayari kusikia kutoka kwa Mungu? Uliza mwingine, uko tayari kusikia kutoka kwa Mungu? Uko tayari kusikia kutoka kwa Mungu? Kwa ishara ya mkono, wacha nione nani yako tayari kusikia kutoka kwa Mungu. Haleluya! Kwa hivyo ni wakati mwingine tunataka kukaribisha neno la Mungu pamoja na sisi. Bwana asifiwe. Tutamkaribisha mama. Mama wetu atakuja, atajitambulisha. Mama, tunakupenda. Asanteni sana ni kwa sababu ya kukubali kuja na ili kusemezana pamoja na sisi. Tunawapenda na tunawaheshimu. Kwa hivyo ninataka tutahesabu tatu. Ninataka tutahesabu tatu tunapokaribisha neno la Mungu katika jina la Yesu. 1, 2, 3, shangilia jina la Yesu. Haleluya! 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 1, 2, 3, 4. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Na tuketi. Keti mbele za Bwana. Kwa majina yangu naitwa Esther Waruguru Njenga. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Namshukuru Mungu kwa neema hii kubwa ambayo amenipa kufika katika nyumba hii ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana Biblia inasema wakati Suleimani alipokuwa akiomba kwa sababu ya nyumba hii ya Mungu na akimpembeleza Mungu ili akubali kuingia katika nyumba hii, Biblia inasema ya kwamba alikubali jina lake liwekwe mahali hapa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati wote tunapoingia katika nyumba ya Mungu, huwa naona ya kwamba kuna jina la Bwana ambalo linakaa mahali pale. Bwana asifiwe sana. Najisikia kujivunia wokovu, nasikia kujivunia faida za wokovu ambazo nimepata tangu nilipookoka, maana wokovu ni kitu cha dhamana mtu anachokipata katika maisha ya mwanadamu. Kama kuna vitu za dhamana unazozipata ni wokovu. Bwana asifiwe sana. Maana wokovu ni kufanywa kuwa mahusiano na Mungu, ni kupatana na Muumba wako, ni kupatana na Mungu aliyekuleta ulimwenguni, ni kupatana na kusudi la Mungu ambalo lilifanya Mungu akuweke duniani. Bwana asifiwe sana. Wakati tulikuwa hatujaokoka, tulikuwa tumepotea.
Tukaingia katika kusudi la Mungu lenyewe, na kuanzia siku ambazo ulipiga magoti mbele za Bwana na ukakiri ukasema Yesu ni Bwana, hapo hapo nguvu za Mungu zikaingia ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Wokovu ni nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Na ndiposa unaona mtu ambaye ameokoka na mtu ambaye hajaokoka ni watu wawili tofauti. Bwana asifiwe sana. Katika neno la Mungu katika Yohana inasemanga ya kwamba ati wakati mtu anapozaliwa mara ya pili ni kama upepo ambao haujulikani unakokwenda wala unapotoka. Bwana asifiwe sana. Yaani unafanyika kuwa mtu mwingine tofauti ambaye amezaliwa na Mungu mwenyewe. Maana mwanzo ulizaliwa na damu na nyama, sasa unazaliwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana atusaidie. Niko na mjori wangu hapa, mama yangu, karibu. Wakati nilipoambiwa nifike mahali hapa, nikakubali na nikaomba dada yangu huyu tukuje pamoja naye na akakubali. Kwa hivyo nampa nafasi hii ya wasalimie.
Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Hata nami nimeokoka asubuhi ya leo. Roho yangu inachangamka kujua nimejuana na Mungu wangu. Hakika nina furaha ya wokovu. Kama vile dada yangu amesema, unafanywa kiumbe kipya ukipokea wokovu. Ndani yangu hata mimi nasikia nikiwa tofauti na wenye hawajamjua Mungu. Naona nimefanywa kiumbe kipya. Haleluya. Mimi nasikia kupenda Mungu zaidi ya Abele. Haleluya. Katika hii uzee nimejiamulia Mungu. Naomba katika hii uzee niende sana na Mungu wangu, ili mwendoni wa safari anisaidie. Katika kulemewa na nguvu, Mungu wangu anishike mkono. Haleluya. Nimejiamulia Mungu kweli. Hata ninafurahi nikiona wazee wenzangu hapa. Haleluya. Wazee, si Mungu awabariki? Si Mungu anatupenda kwa umri huu tukikiri Yesu ni Mwokozi. Amen. Mimi naitwa Sara Waruguru na ninampenda Mungu. Nilijikuta nimepewa mtoto anayeitwa jina langu. Haleluya. Huyu mtoto nampenda sana, sababu hata Mungu akafanya tuwe jina moja. Anaitwa Esther Waruguru na mimi Sara Waruguru. Haleluya. Amejichagulia mama wa kirohoni, mama wana imani moja, mama asiyempoteza. We mzee uko mahali hapa, tafuta mtoto moja akuwe mjoli wako. Haleluya. Ili umuonyeshe katika njia za Bwana na umfundishe njia ya kuendelea na ndoa yake katika kiungu. Katika wokovu wangu na ufurahia sababu nimejua neno, na ninataka mama unisaidie kunisomea Waefeso. Twendeni kwa Waefeso 5:15 nitoe ushuhuda wangu na hiyo neno.
Kwa hiyo iweni waangalifu jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa sababu nyakati hizi ni za uovu. Niendelee.
Haleluya. Mnasikiaje? Usipunike. Napenda kurudia sana ndio mtu aseme, asiseme hakusikia. Rudia mama.
Kwa hiyo iweni waangalifu jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa sababu nyakati hizi ni za uovu.
Wapendwa, ni nyakati za uovu. Vijana, ni wakati wa uovu. Komboeni wakati, kwa maana wakati ni mdogo sana. Umetunukiwa nafasi hii, uitumie vizuri. Kweli ni wakati mchache zaidi kwa wakati wa saa hii. Hii wakati vijana, nataka niwaambie, mumetunukiwa ujana huu, mumtumikie Mungu. Hautatunukiwa hii nafasi uende kwa njia yenye ipendezi Mungu, yenye mnajiita jensi. Tafadhali jitanise na jina la Bwana.
Okokeni mumsalie Mungu matu. Nikiambiwa nihubiri naweza hubiri sana. Hiyo na sasa mimi nitawaachia hiyo neno. Efeso 15 10, 5:15 ujisomee usikie.
Tumpigie makofi. Mhubiri pia akipewa neno hapa atahubiri. Bwana asifiwe sana. Tunashukuru Mungu kwa kutuokoa sisi wote, na pia mwenye hajaokoka bado nafasi yake ya kuokoka iko, maana bado si yako hai. Maana wakati wote ambapo tuko hai tuko na nafasi ya kuokoka. Kwa hivyo usione kama umechelewa kuokoka, bado nafasi iko. Bwana asifiwe sana. Wakati nilipoomba Bwana, wakati nilipoambiwa nitanena neno la Mungu katika nyumba hii ya Mungu, nilikuwa nakumbuka wakati nilipokuwa hapa mwisho tulinena neno la Mungu kuhusu kuombea nafsi zetu. Sijasahau huo ujumbe ambao Yesu aliambia Mariamu Magdalena, akawaambia kwamba ombeni nafsi zenu, maana wakati unakuja ambao utakuwa ni mbaya. Na pia akawaambia kwamba kama wanaweza fanya hivi kwa mti ulio mbichi, na je kwa mti utakaokuwa mkavu. Bwana asifiwe sana. Kama wanaweza fanya hivi kwa mwana wa Mungu, na je kwa mwanadamu wa kawaida itakuwaje? Bwana asifiwe. Kwa hivyo hilo neno bado nalikumbuka, tulisema tujiombee nafsi zetu, maana nyakati hizi ni nyakati ambazo zimebadilika sana na nyakati ambazo zina uzito mwingi. Mara hii Bwana amenipa neno la Mungu, na Biblia inasema ya kwamba, ama ujumbe ambao niko nao siku ya leo ni ya kwamba ukimwacha Bwana naye atakuacha. Ni ujumbe mzito, hata nilimuuliza Mungu ujumbe huu nilijaribu kuuhepa sana na mpaka nikatafuta ujumbe zingine mbili, lakini dakika ya mwisho nilirudishwa kwa huu ujumbe tu. Naomba tusome pamoja nawe katika Ezra 18 mstari wa 21. Mwenye atapata mbele yangu msomaji mzuri atanisaidia. Atanikubalia pia nitumie simu. Wakati mwingine macho haioni vizuri sana, lakini ukiwa na simu nakuta nafika haraka. Ama nisome. Kama kunaye amepata tayari. Ezra 8:21. Ezra 18 mstari wa 21. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto wa Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Bwana na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na Hiyo ya kusafirisha hizo vitu kupeleka mpaka Yerusalemu. Na Biblia inasema hapa katika 21, wakati Ezra alipofikiria mambo hayo, akafikiria hiyo safari ya kubeba hizo vitu za dhamana ili kupeleka Yerusalemu, na hapakuwa mahali pa karibu sana. Na nyakati za mwanzo hakukuwa na magari, hakukuwa na pikipiki, ni kutembea mguu. Na akahesabu ya kwamba katikati ya hii safari kunaweza kuwa na maadui, maana hizi vitu ni za dhamana, tunaweza nyang'anywa barabarani. Na hapo akajiuliza, wakati tulikuwa mbele ya mfalme tulimwambia ya kwamba hatuhitaji askari, hatuhitaji farasi ambao watatulinda maadui wasitupige. Na akaamua kuambia watu wakati walipofika katika mto wa Ahawa, akasema hivi: ndipo nikawaamuru kufunga hapo penye mto wa Ahava, ili tupate kujinyenyekesha mbele za Bwana na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Ezra alijua siri, akasema hata kama tunaweza kuwa na mafarasi, hata kama tunaweza kuwa na jeshi ambalo limetuongoza, na baadaye tukutane na adui zetu watake kutunyang'anya hizi mali, pasipo mkono wa Mungu juu yetu bado tutanyang'anywa. Jina la Bwana libarikiwe. Na hapo akaamua kuongea na Waisraeli na wale ambao walikuwa wametumwa pamoja nao, akawaambia sasa tufunge kula na kunywa, tuombe Mungu kwa sababu ya hii safari ambayo tunaenda, kwa sababu ya mali hizi ambayo tumepewa, ili tuweze kufika salama. Akawaambia tufunge kula na kunywa, tujinyenyekeshe mbele za Bwana na tutafute kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu ni mtu alikuwa na siri ya kujua kumtafuta Mungu. Huyu ni mtu alikuwa na siri ya kujua, ingawa tunaweza kuwa na nguvu nyingi, ingawa tunaweza kuwa na majeshi, yawezekana hizi mali maadui watuvamie na watunyang'anye, lakini tukitafuta kwa Mungu wetu, tutafute uwezo wa Mungu tuongoze, tutafute nguvu za Mungu zituelekeze, tutapona. Na akawaambia tuombe Mungu kwa ajili yetu sisi, tuombe kwa ajili ya watoto wetu, na pia tuombe kwa ajili ya mali hizi ambazo tumepewa ili tuweze kufika salama. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo 22 anasema hivi: maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani, kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukisema, mkono wa Mungu juu wetu, juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema. Bwana asifiwe sana. Anasema mkono wa Mungu juu ya watu wote ambao wanamtafuta ili awatendee mema. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hapo nyuma anasema ya kwamba bali uwezo na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamuachao. Jina la Bwana libarikiwe. Alijua pengine anaweza tumainia nguvu zake, pengine anaweza tumainia wapanda farasi, pengine atatumainia jeshi, na baadaye akose kumtumainia Mungu, bado hajafaulu. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndiposa akasema katika hii safari ya kupeleka hizi vitu mpaka Yerusalemu, itabidi tumtafute Bwana. Akatangaza wafunge kula na kunywa, waombe kwa sababu ya watoto wao, kwa sababu ya wao wenyewe, na pia kwa sababu ya mali ambazo walikuwa wamezibeba. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema mkono wa Bwana ujuu ya wote ambao wanamtafuta Mungu ili kuwatenda mema. Jina la Bwana libarikiwe. Unapomtafuta Mungu ndugu, unapomtafuta Mungu dada, Mungu atakutenda mema. Jina la Bwana lisifiwe. Hapo 23 inasema ya kwamba basi tukafunga, tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatakabali. Jina la Bwana libarikiwe. Walipofunga mbele za Mungu, wakaomba mbele za Mungu, Bwana aliwasikia.
5. Nami nikawapimia kwa mizani zile fedha na dhahabu na vyombo matoleo kwa ajili ya nyumba ya Mungu wetu, ambayo mfalme wa Ashuru wake na wakuu wa Israeli na wote waliokuwepo walikuwa wametoa. 26. Nami nikawapimia mikononi mwao talanta za fedha 650 na vyombo vya fedha talanta 100 na talanta za 100 za mizabibu na mabakuli 20 ya dhahabu, dhamana yake darkoli 1000, na vyombo viwili vya shaba nzuri iliyong'aa, dhamana yake sawa na dhahabu. Nilitaka uone zile vitu ambazo huyo Ezra alikuwa amepewa ili kupeleka Yerusalemu. Anasema ni vitu za dhamana sana. Alikuwa amebeba dhahabu, amebeba fedha, amebeba vitu za dhamana kubwa sana. Na tayari alikuwa ameambia mfalme, hatuhitaji kikosi cha kutupeleka. Mkono wa Mungu juu yetu. Lakini akaona kusema tu hakufai. Akawaambia waliokuwa pamoja naye, tufunge mbele za Bwana, tumuombe Mungu ili atuongoze ili tufike salama. Na Biblia inasema walipoomba Mungu, Mungu aliwasaidia na wakaweza kufika salama. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini anasema mkono wa Mungu, uwezo wa Mungu ni juu yao, na ghadhabu ya Mungu pia ni juu yao wote wanaomuacha Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana hututazama sana katika shughuli zetu. Bwana hutuangalia sana katika mambo yetu. Anaangalia, je, tunamhusisha katika mambo yetu? Tunamuita katika mambo yetu, ama tunayafanya tu kwa nguvu zetu, ama tunafanya tu kwa uwezo wako? Unajua hapa nitaweza, hakuna haja ya kuomba. Unakuta yale hauwezi, ndio sana sana unataka kupeleka mbele za Mungu. Lakini Bwana anataka hata yale ambayo tunaweza tumpelekee mbele zake. Jina la Bwana libarikiwe. Maana anasema ya kwamba ghadhabu yake ni juu ya wote ambao wanamwacha. Nataka tuone pia Mambo ya Nyakati. Twende pia kwa Mambo ya Nyakati 15:1 na 2. Wa pili. Ngoja nione vizuri. Tunasoma ama sijui nani atanisomea 1 na 2.
Mambo ya Nyakati wa Pili 15:1-2 inasema, ndipo Roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, Nisikieni, e Asa na Yuda wote wa Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huyu ni nabii ametumwa kwa mfalme Asa, ambaye alikuwa ni mfalme katika Yuda na Benjamini. Akaambiwa na Mungu, enda uambie huyu mfalme ya kwamba Asa na Yuda wote, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Jina la Bwana libarikiwe. Nilisema Ujumbe wangu ni ya kwamba ukimwacha Bwana naye atakuacha. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu Asa alikuwa mfalme na ametumiwa nabii ambaye alikuwa anaitwa Odedi. Akamwambia kwamba Asa mfalme, maana wakati huo katika Benjamini na Yuda walikuwa na miungu mingi sana walikuwa wakiabudu. Miungu ya aina mingi sana ambao walikuwa wakiabudu, na walikuwa wamemwacha Mungu na wameendelea kuabudu miungu zao. Na hapo Bwana akaamua kumtuma Odedi ambaye alikuwa nabii ili awafikie. Akamwambia mfalme Asa, waacha Bwana amenituma siku ya leo ya kwamba Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha yeye pia atawaacha. Jina la Bwana libarikiwe. Asa alikuwa mfalme ambaye pengine hakujua nguvu za Mungu, maana alikuta Waisraeli wamesonga, wamesonga, wamesonga. Na wakati huo Waisraeli hawakuwa na nabii, ukisoma hapo katikati. Lakini Biblia inasema ya kwamba Bwana anamtokea, anamwambia Asa, mtafute Mungu naye ataonekana kwako, lakini usipomtafuta umuache, yeye pia atakuacha. Na unajua safari ya Waisraeli ilikuwa safari ya vita, vita, vita kila wakati. Safari yao nyingi ukisoma katika Biblia utakuta ni vita, wanapigana na hii nchi, wanapigana na hii nchi, wanapigana na hii nchi. Na haikuwa vita kama hii yetu ya kiroho ambayo tunapigana na miungu, ambayo tunapigana na maroho katika ulimwengu wa roho. Yao ilikuwa ni ya mapanga na mikuki. Na Bwana anamwambia usiponitafuta mimi uniache, pia mimi nitakuacha. Bwana asifiwe sana. Lakini Asa alisikia hayo maneno ambayo alinenewa na mtumishi wa Mungu. Tusome katika tu hiyo 15 tuanze hapo 8. Naye Asa aliposikia maneno hayo, yaani unabii wa mwana wa Odedi nabii, akatiwa nguvu, akayaondolea mbali machukizo yote katika nchi ya Yuda na Benjamini na katika mji aliyoutoa mlimani mwa Efraimu. Akafanyisha tena mahali akafanyisha tena madhabahu ya Bwana iliyokuwa mbele ya ukumbi wa Bwana. Wakati alipoletewa huo ujumbe aliuchukua na akakubali kuondoa miungu zote ambazo walikuwa wanaamini. Biblia inasema akainua madhabahu ya Mungu ikaanza kutawala. Hapo 9 inasema ya kwamba akakusanya Yuda wote na Benjamini na hao wageni waliokaa kwao na Efraimu na wa Manase na wa Simeoni, kwa kuwa walimwangukia wengi katika Israeli walipoona Bwana Mungu wake alikuwa pamoja naye. Basi akawakusanya huko Yerusalemu mwezi wa 3 katika mwaka wa 15 wa kumiliki kwake Asa. Biblia inasema ya kwamba alitoa dhabihu kubwa sana. Tusome hapo 11. Wakawachinjia Bwana siku ile katika nyara walizozileta dhabihu za ng'ombe 700 na kondoo 7,000. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati Asa aliposikia huo ujumbe na akabadilika, akaangusha miungu yote ambayo ilikuwa inatawala katika Benjamini na Yuda wote. Biblia inasema akaamua kutoa dhabihu mbele za Bwana ambayo ilikuwa ni dhabihu kubwa sana. Maana Biblia inasema wakati huo alichinja kondoo 700. Bwana asifiwe. Sio ni dhabihu kubwa. Na pia alichinja ng'ombe 700 na kondoo 7,000. Jina la Bwana libarikiwe. Akatoa hiyo dhabihu mbele za Mungu, akachinja hiyo dhabihu mbele za Mungu. Na wakati alipoitoa, angalia 12 inasema hii nini? Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao wote na kwa roho zao zote. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati Zote. Jina la Bwana libarikiwe. Wakabadilika, wakaachana na hizo miungu ambazo walikuwa wanaamini, wakamrudia ule Mungu wa kweli. Katika dhabihu hiyo ambao walitoa mbele za Mungu. Biblia inasema ya kwamba 14, wakamwambia Bwana kwa sauti kuu na kwa kelele na kwa mapambo na kwa baragumu, na Yuda wote wakakifurahia kile kiapo, kwani wameona kwa moyo wao wote na kumtafuta kwa mapenzi yao pia, naye ameonekana kwao, naye Bwana akawastarehesha pande zote. Jina la Bwana libarikiwe. Hata na Maaka mamaye Asa mfalme akamwondolea darasha yake asiwe malkia, kwa kuwa amefanya sanamu ya kuchukisha kwa Ashera. Basi Asa akakatakata sanamu yake, akaiponda, akaiteketeza penye kijito cha Kidroni. Jina la Bwana libarikiwe. Asa baada ya kumaliza kufanya hizo vitu zote, mama ya Asa ndiye alikuwa malkia katika hiyo nchi, lakini alikuwa na miungu yake alikuwa anaabudu. Biblia inasema Asa akaenda akachukua hiyo miungu ya mama yake akaiharibu yote. Jina la Bwana libarikiwe. Akaikatakata, akaichoma moto na akaondoa mama yake kuwa malkia katika hiyo nchi ya Yuda. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba wakati alipofanya hivyo, Bwana alimpea wakati wa kustarehe. Bwana asifiwe. Tusome 19. Wala hapakuwa na vita tena katika mwaka, hapakuwa na vita tena hata mwaka wa 35 wa kutawala kwake Asa. Jina la Bwana libarikiwe. Ametoa hii dhabihu kama ametawala miaka 15. Akamtolea dhabihu ya kuapa kwa Bwana ya kwamba atamtumainia Mungu, atamtafuta Mungu. Wakati atakapokuwa na shida na mahitaji, hataenda kutafuta kwa miungu, ataenda kwa Mungu mwenyewe. Maana tayari amemaliza hizo miungu zote. Naye Biblia inasema baada ya kufanya hivyo, Bwana akamstarehesha. Hakukutana na vita 35 good years. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndiyo faida ya kumtafuta Mungu. Hiyo ndiyo faida ya kujua Mungu peke yake. Maana dunia hii ambayo tunaishi nyakati hizi, kuna miungu nyingi sana ambazo zimekuja na wanadamu, ambazo wanadamu wanataka tuziabudu. Lakini Bwana anasema ya kwamba tusimuache, maana tukimuacha yeye atatuacha. Lakini tukimtafuta atapatikana kwetu. Na Asa wakati alipotoa hiyo dhabihu mbele za Bwana, na hao watu wakafurahi mbele za Mungu, wakaimba, wakafurahia hizo viapo ambazo waliapa wakiwa mbele za Bwana. Biblia inasema Asa akapewa ufalme wenye amani miaka ingine 35. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna nguvu katika kutoa dhabihu. Jina la Bwana libarikiwe. Unapotoa dhabihu mbele za Bwana, ina uwezo, ina nguvu za kukusaidia. Bwana asifiwe. Hiyo dhabihu kubwa ambayo Asa aliinua mbele za Bwana imemuondolea vita miaka 35. Wakati mwingine huwa tunaambiwa toa dhabihu mbele za Bwana, toa dhabihu mbele za Bwana. Na wakati mwingine tunaona ni kama tunamfaidi mchungaji, ni kama tumeleta pesa nyingi kwa kanisa. Hizo pesa nyingi umeleta, si ni Mungu amekupea? Si ndio? Bwana asifiwe sana. Pengine kama huyu Asa hangeleta hizi dhabihu mbele za Bwana na amua kuuza hizo ng'ombe zote na baadaye ajipate kwa vita, si angetumia bado ile pesa kwa hiyo vita? Ingemfaidi kweli? Na pia angepata majeraha, angeumia, angepoteza. Lakini baada ya kumtolea Mungu dhabihu hii kubwa ambayo alitoa mbele za Mungu, Biblia inasema Mungu akaikubali. Na wakati Mungu alipoikubali, akampea miaka 35 ya kutawala bila vita yoyote. Jina la Bwana libarikiwe. Nakumbuka kuna wakati tulikuwa tumesumbukana na mzee wangu sana, tunatafuta plot ya kununua. Na tukatembea sana, tunapata hii, tunapata hii. Mimi nasema hapana, hii si mzuri, hii iko mbali, sijui iko wapi. Na katika hizo harakati tukaulizana, tangu tukuje Kimilili hatujawahi tolea Mungu dhabihu ya kumshukuru.
Tulikuwa nayo. Lakini nilishangaa sana baada ya kutoa hiyo dhabihu mbele za Mungu na kumshukuru Mungu. Hata wiki mbili haikuisha, nilikuwa nimeitiwa ploti mahali pazuri sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na mambo mengi sana yaliyofuata. Na hata hiyo ploti tulikuja kuitiwa tu kwa kazi. Kujeni, kuna mahali iko hivi na hivi. Na mambo mengi sana ambayo Bwana alifanya nyuma hiyo ya nguvu nguvu tu ambayo tulishuhudia. Kwa hivyo kuna nguvu katika kumtolea Mungu nini? Dhabihu. Jina la Bwana libarikiwe. Usione uchungu kuleta elfu yako 20 katika madhabahu haya. Usione uchungu kuleta elfu yako 10 katika madhabahu haya. Itakuokolea zingine 100 zingeharibika. Bwana asifiwe sana. Maana wakati Bwana anakustarehesha, si pia unakuwa na amani ndani yako. Wakati Bwana anakufungulia milango yako unabarikiwa, si unafurahia? Ama aje? Bwana asifiwe sana. Maana wakati mwingine tunaona 20,000 nipelekee mchungaji. Unasikia inakuuma. Lakini mtu akigojeka uitishwe 20,000 unatafuta haraka haraka. Na si ndio? Na si wanaitisha hata milioni hata mamia. Na tunafanya michango tunapeleka. Bwana asifiwe sana. Na wakati mwingine Bwana anataka tu umtafute. Hata kama ni kwa dhabihu. Nakumbuka kuna wakati Kimilili kuna wasichana wawili walitoroka. Na Jumapili tu na wakakosekana na wakakosekana. Tukawatafuta karibu wiki tatu hatuwapati. Tunasikia mara wako Nairobi, haujui wako Nairobi wapi. Hawana simu, hawasemi. Lakini nashukuru wazazi wao wakapata hiyo ufahamu wa kutoa dhabihu mbele za Bwana. Maana nashukuru Mungu penye walitolea dhabihu nilifaulu kuwa pale. Na wakatoa dhabihu, Mungu tunataka utuongoze kupata watoto hawa. Hatuna namba, hatujui wako wapi. Wasichana wawili tu majirani, na walikuwa miaka 15 hapo wote wawili. Na wakati walipotoa hiyo dhabihu, mchungaji akaibarikia na wakasema wameenda Nairobi kutafuta watoto yao, lakini hawajui wanaenda kuwatafuta wapi. Lakini muujiza wa Mungu, wakati walipokuwa katika barabara wakienda, hawa watoto kumbe walifaulu kupata mtu na wakapiga simu ya baba yao na ako kwa gari. Wakamwambia, sisi tuko mahali fulani kwa nyumba fulani tumejifungia hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati walipofuatilia pia wakapata huyo mtu akawaelekeza wako, wakafika wakapata hawa watoto waliokolewa tu na mtu, walikuwa wamedanganywa tu na mtu, kuna mahali watapelekwa kazi, na baadaye wakati alipofika Nairobi akawaacha kwa barabara na akaenda zake, na wakawa stranded mahali pale, ndio walikuwa wanaenda form 2. Sasa baadaye wakashindwa tuende wapi, mtu mmoja akawaokota akawaweka kwa nyumba yake. Na mimi nashangaa, ujue Mungu ni mweza. Walikuwa wasichana wawili na walikuwa wamewekwa kwa nyumba ya mwanaume, lakini hakuwadhuru. Jina la Bwana libarikiwe. Walikaa kwake wiki mbili kama hakuwadhuru, walisema hakuwafanyia kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona nguvu za Mungu zinafanya huyo mtu sasa aanze kutafuta wazazi wa hao watoto wako wapi. Na pia kama pengine kwa sababu ya stress na kuchanganyikiwa hizo manamba zimepotea, Mungu anasaidia zinarudi kwa mawazo yao na wanapiga, na kumbe baba yao ndio yako njiani akikuja kuwatafuta, na baadaye wakaturudia wakiwa salama. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo kuna nguvu za Mungu ambazo zinatembea wakati unapofanya dhabihu mbele za Bwana. Usihesabu ni pesa mingi, na pia hata ukiwa na kidogo zinakubalika. Waisraeli walikuwa wanatoa hata jiwa mbele za Bwana na inakubalika. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema wakati Waisraeli walikuwa na vita wakapigwa sana, Samueli alitafuta kakondoo ka mtoto na akatoa dhabihu na ikaokoa Waisraeli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo si lazima iwe kubwa, yoyote tu ambayo Bwana atakufanikisha ina nguvu nyingi. Bwana asifiwe. Lakini huwa namhurumia huyu Asa, maana baada ya kustarehe miaka 35, kuna mahali alifika pia akaanza kupoteana na Mungu wake. Yawezekana ulimwamini Mungu kwa siku nyingi na baadaye ikafika mahali ukaanza kupoteana na Mungu wako. Maana Asa, tusome hapo tu, tusome 16 kuanzia 1 mpaka 4. Hiyo tu Mambo ya Nyakati wa Pili 16 kuanzia 1 mpaka 4. Mwenye amepata anisomee.
Inasema, katika mwaka wa 36.
Wa kutawala kwake Asa, Baasha mfalme wa Israeli akapanda juu ya Yuda, akaujenga Rama ili asimwache mtu yeyote kutoka wala kuingia kwa Asa mfalme wa Yuda.
Endelea.
Ndipo Asa akatoa fedha na dhahabu katika hazina za nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme, akampelekea Ben-Hadadi mfalme wa Shamu aliyekaa Dameski, akasema, kwangu na kwako na liwe agano kama lilivyokuwa kwa baba yangu na baba yako. Angalia, nimekuletea fedha na dhahabu, basi uvunje agano lako na Baasha mfalme wa Israeli, ili aniokolee mimi. Naye Ben-Hadadi akamsikiliza mfalme Asa, akawapeleka makida wa majeshi yake juu ya miji ya Israeli, wakapiga Iyoni na Dani na Abel-Maimu na miji ya hazina yote ya Naftali.
Tufikishe hapo. Asa baada ya kukaa miaka 35 ya kustarehe, mwaka wa 36 alisahau jinsi Mungu alikuwa amemfanyia, jinsi Mungu amemstarehesha hizo miaka zote 36. Kuna mfalme aliinuka juu yake ambaye wanamuita mfalme Belshaza, mfalme wa Israeli. Akainuka juu yake na akataka kuweka ukuta ambao ungezuia watu wa Asha hawawezi toka na hawawezi ingia. Na wakati alipata hiyo habari, akaamua kutafuta msaada kwa mfalme mmoja. Akaambia huyo mfalme, kuja unisaidie, kuja tufanye agano na wewe, unisaidie katika hii vita, tupigane na huyu mfalme ambaye anataka kuweka ukuta ili kuzuilia watu wangu wasiingie wala wasitoke. Na huyo mfalme akakubali, akampelekea pesa, akampelekea fedha, tumesoma mahali hapo. Na huyo mfalme akachukua, na baadaye akapigana vita, na ni kweli akashinda. Lakini nataka tusome hapo 16 mstari wa 7.
Wakati ule Hanani mwonaji akamwendea Asa mfalme wa Yuda akamwambia, kwa kuwa umemtegemea mfalme wa Shamu, wala hukumtegemea Bwana Mungu wako, kwa hiyo limeokoka jeshi la mfalme wa Shamu mkononi mwako.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati alipogeuka na kutegemea mfalme badala ya kumtegemea Mungu, Bwana anatafuta nabii mwingine ambaye anaitwa Hanani, anamtuma kwake Asa. Anamwambia, kwa sababu hukumtegemea Mungu, ulitegemea mfalme wa Ashuru akusaidie hiyo vita, basi mkono wa Bwana umekuondokea. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu yetu ya kutegemea huyo mfalme. Anamuuliza hapa 8, je, hao Wakushi na Walubi hawakuwa jeshi kubwa mno, wenye magari na wapanda farasi wengi sana? Lakini kwa kuwa ulimtegemea Bwana, aliwatia mkononi mwako. Bwana asifiwe sana. Bwana, yani huyo nabii anamkumbusha, anamwambia kuna wakati ulipigana na watu walikuwa na nguvu sana, ambao zilikuwa ni taifa kubwa lenye nguvu, lenye magari, yenye farasi, lakini kwa sababu ulimtegemea Mungu alikushindania. Lakini sasa baada ya kutishwa na mfalme mmoja tu, umeamua kumwacha Mungu na kutafuta mfalme wa Ashuru akuja kusaidia katika vita hii. Bwana asifiwe. Tusome hapo 10.
Ndipo Asa akamkasirikia mwonaji, akamtia nyumbani mwa mkatale, maana ame Ndipo Asa akamkasirikia mwonaji, akamtia nyumbani mwake mkatale, maana amekadhabikia kwa sababu ya neno hilo. Na Asa
Tusaidie tusisahau. Jina la Bwana libarikiwe. Maana Asa wakati aliposahau alianza kuwatumainia wafalme. Na wakati anapotumiwa nabii ya kwamba umekosea, kwa nini hukumwamini Mungu? Kuna wakati ulikuwa na vita na wafalme fulani na fulani na fulani, na Mungu alikupigania. Na hao wafalme walikuwa na nguvu kushinda huyu mfalme ambaye amekuja nyuma. Na vile ulimtumainia Mungu alipigana. Kwa nini sasa umemwacha Mungu, umeenda kumtegemea mfalme mwingine akuja kupigania? Asa alikasirika na baadaye akaanza kuwafungia watu. Mungu atusaidie tusimwache. Jina la Bwana libarikiwe. Mwisho wa Asa haukuwa mzuri, kwa sababu baada ya kumwacha Mungu pia Mungu alifanya nini? Alimwacha. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome hapo 12 tu, hiyo tu yenye tuko nayo. Mambo ya Nyakati wa Pili 16 verse 12. Akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake. Unasikia miaka bado inasonga. Aliacha Mungu akiwa na 36, sasa amefika miaka 39 bado anatawala. Biblia inasema akashikwa na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39 wa kutawala kwake. Ugonjwa wake ukazidi sana, lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali waganga. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Asa ameachwa na Bwana na baadaye akagonjeka ugonjwa wa miguu. Na wakati alipogonjeka ugonjwa wa miguu, Biblia inasema hakumtafuta Mungu. Alienda kwa nani? Kwa waganga. Ukimwacha Bwana naye atafanya nini? Atakuacha. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu Asa mfalme ameishi miaka 35 na Mungu vizuri sana. Na baadaye akasahau yale mambo Mungu alimsaidia. Akasahau jinsi nchi nyingi zilipigana vita na zikumshinda. Akasahau jinsi Mungu amemstarehesha hiyo miaka yote bila vita. Na baadaye kwa miaka michache tu anaanza kupoteanwa na Mungu wake kabisa. Na wakati anagojeka ugonjwa wa miguu, badala ya mtafute Bwana anaenda kwa waganga. Tumalizie hapo, nini ilimpata? 13. Acha turudie 12. Akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake. Ugonjwa wake ukazidi sana, lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali waganga. Asa akalala na baba zake akafa katika mwaka wa 41 wa kumiliki kwake. Jina la Bwana litusaidie. Wakamzika katika makaburi ya baba, wakamzika katika makaburi yake mwenyewe aliyochimba katika mji wa Daudi. Wakamlaza juu ya kitanda kilichojazwa manukato na kila namna ya machanganyiko ya hao mafundi wa dawa, wakamfukiza fukizo makuu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu ni mtu ambaye alianza na Mungu na baadaye amemwacha. Na baadaye wakati aliacha Bwana, Bwana naye akafanya nini? Bwana atusaidie. Tusimwache nani? Bwana asifiwe sana. Maana masaa yangu imeisha, nitasoma neno moja kwa haraka haraka na sitaelezea sana. Tusome katika Zaburi 91 verse 9. Zaburi 71. Tuanze kwanza Zaburi 73 verse 24. Mwenye atapata anisomee kwa haraka. 73 verse 24. Zaburi 73 verse 24.
Ataniongoza kwa shauri lako, na baadaye atanikaribisha kwa utukufu.
Soma 27.
Maana wajitengao nawe watapotea. Umewaangamiza wote waliokuacha wewe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Daudi anasema, rudia tena.
Maana wajitengao nawe watapotea. Umewaangamiza wote waliokuacha wewe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si unaona Asha hajamaliza vizuri kwa sababu ya kumwacha Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Twende katika Zaburi 41 verse 9 mpaka 11. 71 9 mpaka 11.
Usinitupe wakati wa uzee, nguvu zangu zipungukapo usiniache. Kwa maana adui zangu wananiambia, nao wananiotea roho yangu hushauriana, wakisema, Mungu amemwacha, mfuatieni,
Mkamateni.
mkamateni, hakuna wa kumponya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyo ni Daudi anaomba hilo ombi mbele za Bwana. Anaambia Bwana, usiniache wakati wa uzee. Bwana asifiwe sana. Daudi alijua kuna hatari kubwa ya kuachwa na Bwana, na akaomba Mungu akamwambia Bwana, usiniache wakati wangu wa uzee, maana adui zangu wananiotea na huwa wanaambiana, Mungu amemwacha, mkamateni, hana mtu wa kumuokoa. Hebu rudia tena.
Usinitupe wakati wa uzee, nguvu zangu zipungukapo usiniache. Kwa maana adui zangu wananiambia, nao wananiotea roho yangu hushauriana, wakisema, Mungu amemwacha, mfuatieni, mkamateni, hakuna wa kumponya.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Daudi alijua mambo hayo, maana aliishi kwa vita muda mrefu, na wakati mwingi aliishi maisha ya vita ya vita tangu ujana wake, tangu achaguliwe kuwa mfalme. Na Biblia inasema ya kwamba anaambia Mungu, usiniache wakati wangu wa uzee, nguvu zangu zitakapopungua. Maana adui zangu wanaambiana, Bwana amemwacha, mkamateni, hana mtu wa kufanya nini? Wa kumuokoa. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe adui zetu huwa wanajua wakati Bwana ametuacha. Tusome tu hiyo 71 verse 18 tumalizie.
Na hata nikiwa ni mzee mwenye mvi, e Mungu, usiniache. Hata niwaelezee watu wa kizazi hiki nguvu zako, na kila atakaye kuja uweza wako.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Daudi anasema hata nikiwa mzee mwenye mvi, Bwana usiniache. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hata nikiwa mzee ambao nitakuwa na mvi, Jehova Mungu usiniache, ili nitangazie vizazi nguvu zako na uwezo wako. Bwana asifiwe sana. Daudi alijua hatari ya kuachwa na Bwana, na anampembeleza Mungu, anamwambia Mungu, usiniache wakati wangu wa uzee. Bwana usiniache nitakapokuwa na mvi, usiniache Bwana, bali katika uzee wangu nitangaze fadhili zako, nitangazie kizazi kitakachokuja nguvu zako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Niliwaambia ni ujumbe mgumu sana huu Bwana amenipa, na nilijaribu kuondokea, nikaona Bwana ananisukuma tu hapo ya kwamba tusimwache Bwana. Bwana asifiwe. Tumtafute Bwana naye atapatikana kwetu. Simbarikiwe.